Kama tulivyosema kwamba changamoto zipo nyingi, lakini tunasema kwamba mazingira, lakini changamoto iliyo kubwa ni changamoto ya kiuchumi. Changamoto ya kiuchumi kwa sababu unaambiwa pesa ndio kila kitu, bila pesa huwezi ukafanya kitu. Na ili sanaa yetu ya Mwanza iweze kukua, tunahitaji uwezeshwaji, tuwezeshwe ili tuweze kujikwamua. Wengi wanapenda kuja, yani wengi wanapenda kuingia kwenye sanaa, lakini wanafikiria naenda kwenye sanaa faida yake nini? Kwamba ni bora nikabebe hata mizigo nipate pesa, lakini sisi tunaokuja huku tunaonekana kama tunapoteza muda. Yani kiufupi kwamba hali ya kiuchumi ndio inayotubana sisi kaka.
Wapenzi watazamaji, wapenzi wadau, wanafamilia wa sanaa, nadhani unasikia moja kwa moja kwa waziri hapa anasema changamoto ya uchumi ni changamoto kubwa sana ambayo inakumba sanaa ya Mwanza kiujumla na Tanzania nzima. Kaka, narudi kwako. Changamoto ni ipi kwako na group yako kiujumla?
Mimi naweza nikarudi pale pale kwa bwana waziri. Changamoto ni uchumi. Uchumi ungekuwa serikali yetu inatuwezesha au kuleta wadhamini kwenye kikundi cha sanaa, hii yani Mwanza tungekuwa ni wasanii wengi, wasanii wangekuwa ni wengi. Makundi yako mengi ya usanii, lakini changamoto ni hiyo kiuchumi. Yani pale unapopata kitu kikakuwezesha kusongea mbele, sanaa yetu ingefika.
Nashukuru sana wewe. E bana, mpenzi mtazamaji, moja kwa moja tuko live kupitia Labin TV na Labin Simulizi Group na 88 Labin Group. Moja kwa moja tufuate kule mjini YouTube. Usisahau kuwatch na kusubscribe, utapata vitu mulua na habari sanifu kama jinsi tunavyozipata. Changamoto wanasema location, cha pili uchumi. We kama ni mdau wa sanaa, una uwezo zunguka, au unaona kazi za watu, unaona kwenye vyombo vya habari, unaona kazi za watu, naomba japo angalau hata kidogo mwasapoti kama jinsi unavyolalamika. Yangu ni hayo, usisahau kuwatch, kusubscribe. Ni wako Brighton_TZ. Asante sana umeti.